Kutoka orodha ya wagombea 15 waliotaka kujaza nafasi tano zilizotengewa muungano wa Kenya Kwanza, muungano umeafikia majina matano ya wale watakaowasilisha muungano huo katika bunge la Afrika Mashariki EALA kupitia upigaji kura uliofanyika Ikulu Nairobi mbele ya Rais Ruto. Watu hawa watano watakaopigiwa kura siku ya Alhamisi uchaguzi utakapofanyika ni pamoja na aliyekuwa seneta wa Mombasa na mgombea wa ugavana katika uchaguzi wa Agosti 9 Hassan Omar, mwakilishi wa zamani wa kina mama kaunti ya Nandi Zipporah Kering. Orodha hiyo pia inayo aliyekuwa mbunge mteule David Sankok na aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha URP Fred Muteti. Falhada Deko Iman aliyekuwa seneta mteule pia yuko kwenye orodha.
Don't wait until it's too late. Or you can wake up one morning and it is 5 years and you have not even cleared your throat in parliament. Bado hujasema anything.
Wengine 10 waliotaka kuwakilisha muungano watapewa kazi ndani ya serikali kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa chama hicho. Ripoti za wabunge wa Kenya Kwanza kuwa na njama za kuzamisha wandani wa Odinga na Kalonzo katika kinyang'anyiro hicho zimekuwa gumzo kwa muda. Ugombea wa Winnie, binti yake kinara wa ODM Raila Odinga, na mwanawe Kalonzo Musyoka, Kennedy Kalonzo, umepata hisia mseto. Hisia ya ugombea wa viongozi hawa wawili umewacha Wakenya kwa mgawanyiko, wengine wakihoji kuwa uhusiano wa kifamilia na kinara wa ODM na Wiper unachangia kwao kupata nafasi wanazopewa. Viongozi wa Azimio wamewatetea wakidai kuwa hawapaswi kubaguliwa kwa misingi ya familia wanayotoka. Kennedy Kalonzo anatafuta muhula wake wa pili EALA, huku Winnie akiwania kwa mara ya kwanza.
You cannot tie Raila's daughter or Kalonzo's son to their daddies. Yeah? They are the grown-ups with their own lives. Yeah? And they deserve to apply for any job in this country. They are over 18, they have the qualifications. Why should they be suppressed, or why should they be looked like they don't deserve?
Jubilee kwa upande mwingine wameorodhesha aliyekuwa mbunge wa Kieni Kanini Kega, aliyekuwa mwakilishi wa kina mama kaunti ya Wajir Fatuma Gedi na katibu mkuu wa chama aliyekuwa mbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni, ambaye anasema muungano wa Azimio umekubaliana.
There was an attempt to have even the name of Gideon, as a way of trying to sacrifice one of the parties sacrificing slot. But again, he himself withdrew his name from the list.
Martin Opio, K24 TV, Nairobi.